Karibuni sana, karibuni sana. Leo tuko hapa tunazungumzia mambo ya kilimo bila udongo. Hicho kitu cha ajabu sana, jua utashangaa mtu. Ninaposema kilimo bila udongo, tuna mtaalamu wetu hapa ambapo unaona kama hilo hapo hamna udongo hapo. Msije mkasema bwana huu ni uchawi, hamna vya uchawi, hamna vya nini. Tunaongea na mtaalamu wetu hapa. Karibu sana Mwamy.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye hakufahamu, naomba ujitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Mwamy Mlangwa.
Ndio.
Mimi ni mkulima ambaye nalima kilimo bila udongo, niko Dar es Salaam, Tanzania.
Kwanza kilimo bila udongo, afu Dar es Salaam, katikati ya Dar es Salaam hamna maekari ya maudongo hapa.
Ndio. Hapana, hakuna.
Unawezaje kulima chakula nini bila udongo kwanza?
Ni aina ya kilimo ambacho nimejifunza na nimejifunza nje ya nchi. Kilimo hichi unalima kwa kutumia virutubisho, wanasema nutrients, virutubisho na maji tu.
Ndio.
Kama hapo unavyoona kwenye hizi bomba ni maji tu yanayopita hapo na mboga yenyewe inakuwa. Naweza nikatoa mfano mmojawapo, ukiangalia hii mboga utaona we mwenyewe jinsi mzizi ulivyokuwa msafi. Unaona? Na maji hayo yanaanguka.
Ndio.
Kwa kwenye bomba haya yanapita tu maji na mbolea. Niseme hivyo, mbolea, virutubisho ambavyo ni mbolea ambavyo vinafanya huu mmea unakuwa namna hii. Hichi ni aina ya kilimo ambacho ni kilimo cha kisasa ambacho ndio kinacholimwa sasa hivi duniani kutokana na ufinyu wa ardhi zilizokuwepo duniani, sababu dunia inakuwa, watu wanakuwa wengi, ardhi inakuwa chache. Kwa sasa hivi ndio watu wengi wa duniani huko wenzetu wanalima kilimo hichi.
Kwa mimi nitaka kuja kuvuna, unavuna kama ulivyovuna hapa.
Kama hivi nilivyovuna.
Yaani unafikiri ndio umevuna. Kwa unaweza kavaa suti ukaja ukavuna.
Unachomoa hapo ndio ushavuna. Kama hivi mimi nilivyovaa, kama hivi mimi nilivyovaa.
Kama hapo ulivyopiga makeup yako vizuri, huko shambani ndio kwenye mavuno.
Yes. Huna haja kuwa na gumboot, huna haja kuwa na nini. Ni hivyo. Ndio ushavuna, ushapaki, unapeleka sokoni.
Lakini changamoto kubwa ya kwanza ni kwamba hukuzaliwa wewe kama mkulima.
Hapana, mimi sikuzaliwa kama mkulima.
Ukulima umekuja baadaye.
Sana tena, mno. Mimi nilikuwa
Na tetesi ni kwamba wewe ulikuwa ni mfanyakazi mmoja mzuri, ukaamua kuachana na ajira.
kweli.
Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kuachana na ajira ambazo tumezisomea na kuamini kwamba ndio tunaenda kukifanya hicho kitu katika maisha yetu, ukaenda kuwa mkulima?
Ni kweli ilikuwa ni uamuzi mgumu sana kuufanya. Lakini niliona kwamba kama sipofanya sasa hivi sitofanya tena. Nimekaa kwenye ajira miaka mingi, karibuni miaka 18, 20, na nikaona kwamba kwa miaka hiyo unafanya ajira inatosha. Sasa hivi nifanye kitu cha kwangu mimi mwenyewe kwa kutumia nguvu zangu mimi mwenyewe. Ni uamuzi mgumu na ulinichukua muda mrefu sana kuamua, lakini mwisho wa siku niliamua kwa sababu nilijua kwamba nisipoamua sasa hivi sitoamua tena.
Ndio.
Sitoamua tena. Na kusema ukweli, mawazo yangu ya kwanza hayakuwa kwenye kilimo, sababu kilimo sio kitu ambacho ninakifahamu. Tunafahamu kile kilimo chetu cha Kiswahili cha nyumbani, wakati wazee wetu uenda shambani unalima. Mimi kile kilimo kwanza nilikuwa sikipendi. Siku nilikuwa nikiambiwa siku ya shamba nitakasirika, nitalia, lakini inabidi uende.
Ndio.
Kwa hiyo wazo langu la kwanza lilikuwa ni kufanya biashara kama wanawake wengine wa Dar es Salaam.
Ndio.
Kufungua maduka haya urembo, mambo ya nywele, mambo ya kuuza nguo, kuuza viatu, kuuza handbag, niende China nikanunue hivyo vitu nije kufungua Kariakoo, maisha yaendelee. Lakini mume wangu akanishauri kwamba hebu fikiria, kwa sababu maduka kama hayo yako mengi na sikuoni mtu kama wewe kukaa kwenye biashara kama hiyo.
Ndio.
Fikiria kitu kingine. Kwa hiyo nikapata wasaha wa kusafiri nje ya nchi ambako nilikwenda nikaona kilimo kama hichi nchi ya Israel na nikavutiwa. Nikasema wow, kama kufanya kitu kingine tofauti na ninachofanya, nadhani hichi ndio kitu ambacho nataka kufanya tofauti. Na nikaingia nikajifunza kwa tabu, kwa sababu sikuwa na elimu kwanza na sikuwa na kibali cha kukaa Israel muda mrefu kufanya kazi. Kwa hiyo nikaenda kujitolea kwenye shamba ambalo wanafanya kilimo kama hichi kwenye mji wa Israel.
Ambapo ulijitolea na ulikuwa unalipwa kiasi gani?
Nilikuwa silipwi hela kwa kweli, nilikuwa nalipwa chakula tu cha asubuhi, chai nikifika saa 4 kofi na mchana lunch. Maanake ilikuwa ni shamba, kwa sababu mimi nilikwenda pale kwa kujitolea. Kizungu wanaita volunteers. Kwa hiyo nilikwenda mimi mwenyewe kwa kujitolea, lakini nia na madhumuni yangu ilikuwa nipate elimu ya hichi kitu wanavyokifanya, kwa sababu nilikuwa sina kibali cha kukaa kule na kusoma. Unajua nchi zetu za wenzetu kule huwezi kwenda tu kaanza kuna nini, lazima uwe na kibali cha kusoma.
Ndio.
Nilikuwa sina. Nilikuwa na kibali cha mtalii tuseme.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi nikajitolea kwa muda ule ambao nilikuwa pale miezi 3. Nikaenda kwenye shamba, nikawa nakwenda asubuhi narudi jioni, najifunza hivyo hivyo.
Nikarudi nyumbani hapa, miezi mitatu ikawa imekwisha, nikarudi tena hapa, nikachukua visa nyingine, nikaenda tena. Kwa hiyo nikakaa, yani kukusanya siku zote kama vile miezi 6 nilikaa Israel kujifunza hichi kilimo.
Na wakati unajifunza hicho kilimo, Tanzania kuna watu wangapi wanafanya hicho kilimo?
Kulikuwa hakuna. Kulikuwa hakuna kabisa.
Kwa hiyo ndio OG mwenyewe.
Mimi ndio OG mwenyewe. Kulikuwa hakuna hata mmoja. Licha kwamba kufanya, hata nilivyokuja, nilivyofungua, nakumbuka video zangu zilivyoanza kuruka, watu wengi walinichallenge kwamba hii sio Tanzania. Sio Tanzania. Hata nilivyoenda kujaribu kuomba mikopo kwenye mabenki yetu hapa, walinikatalia kwenye internet na kuweka.
Unajua unadanganya. Umechukua picha za kwenye nani huko. Jamani tuko Dar es Salaam.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa kweli kuanza.
Lakini sasa hivi kimeeleweka.
Sasa hivi kimeeleweka na kinaeleweka, na kuna watu ambao wanafanya kama mimi, ambao wengine wamepitia hapa kwenye mikono yangu nimewafundisha, wanafanya na wanafanya vizuri vile vile. Unajua kitu kama hicho huwezi kusema kwamba nitafanya mimi peke yangu.
Ndio hivyo.
Wamepitia kwenye mikono yangu, nimewafundisha na wanafanya. Kuna wengine bado wanasuasua lakini wapo, na kuna vijana ambao nawafundisha, unaona. Kwa hiyo kinawezekana.
Zungumzia furaha yako au what went in your mind siku Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete anaingia kwenye hapa kwenye shamba lako. Tuseme ni shamba, sio bustani jamani. Ilikuwaje kuwaje hapo?
Kusema kweli furaha ilikuwa ni kubwa sana. Kwanza sikuamini.
Ndio.
Manake nilivyopigiwa simu kwamba mheshimiwa anataka kuja, mimi nikajua kwamba ni kama vile wananidanganya. Nikamwambia mheshimiwa aje kwangu kufanya nini?
Yeah.
Ameona kilimo chako anataka kuja kuangalia. Akasema kweli? Walivyoniambia ni kweli, lini tuje? Nikamwambia time yote hata sasa hivi. Akasema hatuwezi kufanya kama sasa hivi, inabidi utupe appointment. Nikasema mimi nimpe mheshimiwa appointment jamani. Yaani ilikuwa ni kusema kweli MS sikulala.
Mtaalamu, kumbuka hapo unaongea mtaalamu mwenyewe.
Ile siku ile naambiwa kwamba siku fulani ndo anakuja, sikulala. Lakini ni kitu ambacho sitokisahau kwenye maisha yangu, kwa sababu alinipa motisha sana kama kiongozi mkubwa wa nchi kuja kunitembelea. Alinipa motisha mno na akaniambia, Mwamy, usibakie peke yako, kuna vijana wengi huko nyuma ambao ndio labda hawatakuwa na uwezo wa kufanya, lakini hii elimu isiwapite, kwa sababu kuna leo na kesho. Usiwaache nyuma, usiwaache vijana nyuma, usiwaache kina mama nyuma, nenda nao, tembea nao. Kama wewe Mungu amekujalia umefika hapa, na wao Mungu atawajalia. Kwa hiyo ni kitu ambacho alinipa nguvu sana ya kuendelea. Hata nilipopata misukosuko katikati, nilikuwa nikikumbuka maneno yake, nasema hapana, nitainuka tu, nitakunguta nani hii mwili wangu mavumbi, nitaendelea na hichi kilimo. Na ni kweli ni misukosuko mingi niliyoipata katikati, kabla kuona hivi, yani tunavyoona hii kijani, usione ilikuwa kijani. Yani misukosuko ni mingi, lakini nilikuwa na changamoto ni nyingi sana.
Changamoto ni nyingi lakini lazima upambane.
Kupambana ni muhimu na kujitolea kwa nguvu zako zote, kwa jasho lako zote, kwa nia yako yote. Ndugu zangu, hii ni kazi kama kazi nyingine. Unapotoka ile saa 10:30 kwenda ofisini, ndio vile vile utoke kule kuja shambani. Shamba lolote, kama ni shamba hili, kama ni shamba la matikiti, kama ni shamba la matango, naomba tufanye kilimo kama kazi.
Tuache kilimo cha WhatsApp jamani.
Kilimo cha WhatsApp, kilimo cha message tukiache.
Unaambia leo umepulizia dawa gani?
Kama kazi.
Anatumia picha.
Hapana.
Anatumia kumbe picha ni shamba la jirani.
Kumbe hata dawa hamna. Kumbe hata dawa hakuna. Kwa hiyo kilimo tukifanye kama kazi. Kama kazi. Kazi nyingine kama tunavyogombana na mabosi wetu maofisini, na hapa utagombana, lakini hapa unagombana na shamba lako. Na mwenyewe unajua unachokitoa na unachokipata.
Kuna wadau wengi wako ughaibuni, na moja ya kitu ambacho wanataka kukifanya ni mtu anataka kuwaza mambo ya investment.
Ndio. Yeah.
Sasa mtu akiwaza shamba kwanza, wengi naondoka mle, ndio sababu anza kuwaza shamba, lazima niende Mvomero, sijui niende Kibondo, niende sijui vijiji gani kuchukua ekari 20, ekari ngapi. Hiyo kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kwamba lazima niwe na wafanyakazi wengi sana, supervision itakuwa ya ajabu sana. Unaambia vipi diaspora, especially wa Kitanzania ambao wanawaza miongoni kama kilimo, je, hiki hapa kinaweza kuwa katika tija namna gani kwao, ukizingatia kwamba unaweza wafanyakazi wako, kwa sababu naona hapa kuna moni mashine au maji yanapita yenyewe nini, wafanyakazi wengi ni kiasi gani? Je, space inaweza kuwa kubwa namna gani? Naomba namna ile kama unawashauri kwamba waje katika kuinvest katika agriculture wafanye hivyo, waende kwa Kibondo huko au waende kwa Titi huko mavijijini kwa kapambane na wachawi kwanza.
Kwanza ninawashauri kwa vile wako tayari nje, tayari wana faida moja ya elimu.
Ndio. Ndio.
Elimu ya kule wanaweza kuipata kule kwao, kwa walipo, Kwa hali ya chini sana kuliko hapa Tanzania. Bado hatujakuwa na elimu hii. SUA wanafundisha, lakini wanafundisha kwa darasani, bado vitendo. Unaona, kwanza wa invest, wajiweke kwenye elimu, halafu ije kwenye jambo la mtaji. Na wasiogope, wasiogope, wanaweza kufanya. Huna haja ya kuwa na ekari 10, ekari 20, wewe uende Kibondo, sijui uende Bagamoyo, sijui uende wapi. Najua diasporas wengi wana majumba yao hapa, wana nyumba za familia zao. Popote pale unapokuwepo wewe unaweza ukafanya. Au hata hapo Bagamoyo, lakini jitoe wewe mwenyewe. Uache kukaa Ulaya.
Sio kutumia picha za shamba huko Maryland.
Hapana. Hapana, usisubutu. Rudi nyumbani. Na nawaambia, sio kwamba nawapa moyo au na nini. Haitakuwa rahisi, ni ngumu.
Yeah.
Lakini wajitayarishe. Kama wameweza Marekani, Tanzania hawashindwi kwa kweli. Tusiwe na ile roho ya kuogopa. Yaani kama umeweza Marekani na yale maisha ambayo mimi nakuja kutembea ninayaona.
Tunapiga kazi mbili masaa 18 kwa siku.
Yaani masaa 18 yako yale yaweke kwenye shamba lako. Hata kama unauza carrot, unalima carrot. Haki ya Mungu, utaona mafanikio. Utayaona mafanikio.
Mwambie nyumbani kumenoga.
Nyumbani kumenoga mno. Kumenoga mno. Na sasa hivi mama yupo, yani kazi inaendelea kama kawa. Yaani nyumbani kumenoga sana. Na msiogope jamani. Mkasema he, nikija pale sijui mataxi, sijui business licenses, sijui nitatapeliwa hichi. Hamna cha kutapeliwa.
Basi unaposema msisitizo hapo kuhusiana na masuala ya kilimo, kodi zake ziko vipi kwa mtu ambaye hajui? Kwa sababu
Kodi za kilimo, kusema kweli, kilimo hakuna tax. Hakuna mambo ya VAT na kila kitu, ni mambo ya TIN. Unaelewa? Na kodi ya kilimo iko ni kama zero. Labda kodi unaweza kupata kwenda kununua kwenye mbolea huko, lakini vifaa kama hivi vyote vimekuwa exempted na vimepunguzwa sana. Mimi nilivyoanza, kusema ukweli, nilianza kwenye hali ngumu sana. Kipindi hicho mimi nimeanza greenhouse hii moja nilinunua siku karibuni milioni 10 na milioni ngapi kutokana na tax na nini. Sasa hivi zimeshushwa. Yaani zimeshushwa, zimeshushwa, zimeshushwa jamani. Yaani njooni, njooni kabisa mfanye. Msiogope tax, msiogope sijui business license, msiogope sijui nani atakufuatia. Hamna hata mtu. Mimi sijawahi kufuatwa na mtu yote kujifunza.
Sana sana unajua kutembea kujifunza. Umezungumzia kwamba hichi ni kilimo bila udongo, unatumia maji tu.
Ndio.
Maji kiasi gani unatumia kuenea eneo lote ili karibia sijui ni ekari, sijui nusu ekari, nusu ekari.
Nusu ekari.
Maji kiasi gani?
Maji ni kidogo sana, Ernest. Mimi bili yangu ya maji hapa ya DAWASA ninalipa kwa mwezi shilingi 30,000 mpaka 35,000. Kwa sababu maji yale yale yanayokuja hapa yanarudi, yanaenda kwenye matanki, yanakaa, yanatoka, yanarudi. Maji haya yanazunguka. Kwa hiyo mimi hapa natumia maji ni yale yale, sio kwamba maji malita na malita na manini, hapana. Maji ni yale yale ambayo yanazunguka, yanazunguka, yanazunguka. Kwa hiyo bili ya maji ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo sana ukilinganisha na kilimo kingine, ni ndogo mno. Na kwenye kilimo kama hichi vile vile nitakuambia ndugu zangu, msione kama mimi nalima sijui hizi sijui salad. Unaweza kulima strawberry, unaweza kulima sijui cherry tomato, unaweza kulima gilgilani, unaweza kulima mabilinganya, unaweza kulima mushroom, unalima kila kitu. Ni elimu yako na uwezo wako mwenyewe.
Vizuri sana. Nashukuru kwanza kwa kukubali kunipa mwaliko wangu nilivyokuomba kuja hapa, umenikubalia na obviously ni marafiki. Lakini kuwa rafiki sio kigezo tu kwamba umeniheshimu kuniruhusu kuja hapa kuweza kufanya interview na wewe, kwa sababu najua kabisa unachokifanya ni kitu kikubwa mno, watu wengi kitawasaidia kwa namna moja au namna nyingine, kwamba na wenyewe wajifunze wakitaka kufanya kitu kama cha namna hii hapa.
Kweli. Yeah.
Watu wakitaka kukufollow wewe kwenye Instagram waweze kuona zaidi picha, videos na baadhi ya vitu unavyovifanya, wanakuwasiliana na vipi?
Yeah.
Au mtu mwingine anataka kuona anaagiza, bwana mimi nataka uone unataka kwenye hoteli yangu, baada ya kuona ile video nataka nione unapokea kupitia kutoka kwako.
Yeah. Okay. Mimi Instagram yangu ni Mwamy Green Veggie. Mwamy kama jina langu lilivyo, MWAMY, Green as green and veggies. Hiyo ndo Instagram. Kwenye YouTube najulikana kama Mkulima Bila Udongo Tanzania. Ukiandika hivyo utaona YouTube zangu chungu mzima ziko pale, na namba zangu za simu zote ziko pale. Namba zangu zote za simu ziko pale. Na vile vile Ernest, nakuomba ukiweka hii kwenye YouTube zako, namba yangu ya simu unayo, unaweza kuiweka pale chini na kuruhusu na link ya YouTube na Instagram ya Mwamy Green niwekee pale, watu wataona na watanifuatilia na kila kitu.
Naweka pamoja na link ya YouTube nitaiweka.
Na natoa ushauri, kuna watu wengi sana wako nje wananipigia simu. Kuna Waarabu wako Oman. Angalia sasa kitu kingine cha ajabu. Kuna Waarabu wako Oman. Imagine Oman kule mji ulivyokuwa mdogo na mkavu. Lakini kuna Mwarabu mmoja nimefanya naye Kwenye YouTube kama hivi tumeongea. Juzi kanitumia picha, najaribu naye kuanzisha kitu kama hichi, katuma kaagizia vifaa kutoka China na nini na nini. Kwa hiyo vinawezekana, yani vinawezekana. Tunaweza kufanya.
Yeah. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, uwepo hapa ndani ya nchi, uwepo nje ya nchi. Jamani, tuachane mambo ya kwanza kulilia bwana shamba sijui shamba boy ameniibia. Wewe inabidi uwepo kwenye eneo la tukio.
Kabisa.
Kwa sababu hata kwenye kazi uendi kazini leo afu unaibuka wiki ijayo, kila siku unapoenda kazini, kwa fanya kilimo kama ajira na ni kama business.
Kazi. Yeah. Kabisa.
Unaona, sio mambo ya majaribio, majaribio kajaribie mochwari huko. Hapa unafanya kazi.
Kazi. Hapa ni kazi kabisa. Ni kazi.
Okay, mimi nashukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana.
Taweka kontakti zako hapo, ubaki salama.
Mimi naomba na wewe pia nenda salama, wasalimie wote na usisahau tena tuko na tunakukaribisha wewe. Labda ukianza wewe kuja, wengine watafuata.
Umeona? Ilikuwa mwaka jana nije lakini mambo kama yameingiliana ya corona mpaka tiketi ya familia nzima tulikuwa tukakaa miezi mingapi na kwa familia.
Nakumbuka.
Mama anarekebisha swala moja, kitu kinachoitwa special status, ambacho ni kwamba sasa hivi kwa sababu tumechukua uraia una sita kwa sababu wewe si raia wa Tanzania.
Yeah.
Lakini sasa wana mpango wa kukamilisha December by January kwamba tunaruhusiwa kuja kumiliki ardhi, tunaruhusiwa kufanya anything kama Mtanzania mwingine.
Oh yeah. Yeah.
Haina tatizo. Kwa hiyo hapo naamini wana diaspora wengi wataweza kuja.
Itawafungua
So kwa hiyo kama mama anafungua hiyo hapo, Mheshimiwa Rais, tayari tuanze kujipanga kuweza kuhakikisha kwamba tunakuja kufanya mambo makubwa katika nchi yetu.
kabisa. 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 Na nchi tunayo, ardhi tunayo sana.
Ndio ya kutosha.
Tunaweza tukafanya vitu vizuri
Jua lipo. Umeona?
hamna kitu kinachotuzuia. Ni sisi wenyewe tu kuamua.
Sawa sawa. Haya, asante sana.
Asante sana Ernest kwa muda wako. Asante sana.
Mimi nashukuru. Haya, angalia jamaa hizi mboga hizo hapo.
Amina.
Hata kama mpendi kula hivi hapo mtashangaa mnalalamika kila siku. Pateni afya njema.
Haki ya Mungu.